Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Sifa ni zako Bwana wa mabwana, pokea sifa maana unaweza. Sifa ni zako Bwana wa mabwana, pokea sifa maana unaweza. Yesu. Oh, sifa ni zako Bwana wa mabwana, pokea sifa maana unaweza. Pokea sifa Bwana wa mabwana, inuliwe maana unaweza. Yesu. Ah, pokea sifa Bwana wa mabwana, inuliwe maana unaweza. Pokea sifa Bwana wa mabwana, sifa ni zako maana unaweza. Ah, pokea sifa Bwana wa mabwana, inuliwe maana unaweza.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana. Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa majeshi. Amina, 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 amina. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Mnaweza, amina. Mnaweza mkakaa wapendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Felix Guya Kenga, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninampenda Yesu maana hakika amenishikilia kwa kazi ya Yesu Kristo. Amina. Basi moja kwa moja sitaweza kukawia sana, tutakimbilia tusemezane mahali padogo pale ambapo Yesu ametuwezesha kutunenea ili nasi tukaweze kumega pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Tutasoma katika kitabu cha Yona mstari wa 3, Yona 3 kuanzia hapo 5. Tumsifu Yesu Kristo. Msomaji, hakika wapendwa, inapendeza. Hakika wapendwa, imegharimu mkono wa Bwana.
Amina.
Karibu
Yona 3 mstari wa
wa 5 na wa 6.
Kitabu ni Yona mlango wa 3 mstari wa 5. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Mstari wa Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba mtumishi alitumwa Naye akaenda akafika katika mji ule aliokuwa ametumwa. Tumsifu Yesu Kristo. Alivyofika mahali pale, Biblia inatuambia kwamba alisema ama alitangaza ya kwamba baada ya siku chache basi nchi hii ya Ninawi itapatikana na mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Biblia inatuambia ya kwamba watu wa eneo lile ama watu wa nchi ile walivyosikia hizo habari, wote walishusha mioyo yao wakaweza kumsikiza yule mtumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Wakamsikiza yule mtumishi kimakini sana. Na baada ya kuwa ndio wamemsikiza, zile habari zilivyokuwa zikiendelea, wengine zikaanza kutambakaa, zikaenea, zikaenea, zikaenea habari zile mpaka zikamfikia mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Zilipomfikia yule mfalme, Biblia inatuambia kwamba mfalme alishuka chini. Tumsifu Yesu Kristo. Alishuka akatoka katika kile kiti chake, akaja kwa watu ambao ni wazee, wakakaa chini, wakasema, kama ni hivyo basi sote itabidi tufunge na kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu bila hivyo hii nchi itaangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hebu nataka tuangalie kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho kilimfanya mfalme ashuke kutoka kiti cha ufalme na aje aungane na watu wa chini? Tumsifu Yesu Kristo. Biblia inatuambia ya kwamba mfalme alirarua mavazi, akaja akakaa katika majivu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jambo ambalo hapa linaendelea ama ambalo lilikuwa linajaribu kuzungumziwa ni kwamba walikuwa wanataka kwamba katika mji ule wakajue kwamba kunaye Yesu Kristo ambaye anaweza. Maana alivyonena na Yona, hivyo hivyo ndivyo alimtangulia Yona kufika katika mji ule na kunena na watu wa mji ule. Tumsifu Yesu Kristo. Akaweza kuwasimamisha ama kuunganisha ili ujumbe ule unapofika, basi yeye atakuwa ameandaa watumishi wake ama watoto wake mahali pale. Na angalia mtumishi alivyonena, watu wote wakamsikiliza, watu wote wakaanza kushikwa na moyo wa huzuni, kwa nini tuangamie? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini tuangamie? Shida iko wapi mpaka leo hii tuangamie? Tumsifu Yesu Kristo. Wakaja pamoja. Walivyokuja pamoja, wakakaa na wakafanya hayo maombi. Biblia inatuambia kwamba waliomba, wakanena, na Yesu wa huruma akaweza kuwarehemu. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe mtumishi wa leo, kunazo habari zinaweza zikaja.
Tumsifu Yesu Kristo. Habari zinaweza zikaja. Habari zinavyokuja ni lazima uzisikilize, na ni lazima ukae chini upige mahesabu vizuri na uulize, je, hiyo ni roho ya Yesu Kristo kweli, ama huyu ni mtumwa wa Yesu Kristo aliyetumwa kweli ili atuletee huu ujumbe, ama ni mtu tu kujituma ili aweze kutuhangaisha? Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kama ni sauti ya Yesu Kristo, ni lazima mwili wako ama moyo wako utasense. Maana ni lazima utakuwa kuna kitu hapo nyuma umekipata, lakini ukawa una dukuduku, hujui ni nini ambacho kinakuja. Tumsifu Yesu Kristo. Unajihangaisha, unafikiria kuna nini ambacho kinakuja, kwani kuna nini? Baada ya hapo ndio upate huo ujumbe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unapopata huo ujumbe, huwa sasa umepata ule mwangaza. Umepata ule mwangaza ama umepata ile njia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi unapopata huo mwangaza, unastahili ushuke chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ni kuomba, uombe. Na kama ni kufunga, ufunge. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna jambo ambalo pengine sisi watumishi wengi huwa tunalipenda sana. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo hili ni kwamba ninapopewa ujumbe, badala ya kuwa mimi nami nichukue hatua ya kuuliza hii roho imetoka wapi, mimi sitauliza. Nitaanza maneno mengi ambayo sasa mimi ndimi ambaye nitapata kichapo, kwa sababu nimepewa ujumbe ni wangu, na halafu mimi tena ninaanza kubabaika. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini ubabaike? Tumsifu Yesu Kristo. Tukiangalia kama vile mtumishi Ayubu. Ayubu alivyokuwa ndio sasa mabaya yamempata, majipu mwili mzima. Mbone hakuanza kubabaika, akaanza kuhangaika. Akaenda kwa waonaji, akaenda kwa manabii, akatafuta ugonjwa huu umetoka na wapi? Kwa nini? Alikaa chini. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisoma hapo Ayubu 2:11. Hapo kuna marafiki zake watatu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi walivyosikia kwamba Ayubu amepatikana na mabaya, wakaamua kwamba twendeni tukamtulize moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini la ajabu ni kwamba walishika njia wakaenda. Walivyoenda, walivyofika karibu, walivyojaribu kurusha macho, vile walivyomuona Ayubu hawakuamini. Tumsifu Yesu Kristo. Hawakuamini kabisa. Maana alikuwa yuko hali ambayo hata si kama ni vile wanavyomjua ama si kama vile ambavyo ni mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Waliona tu kama mnyama. Wakaanza kupiga kelele, wakaanza kupasua kanzu zao. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sijui kupasua kanzu ndio pale walikuwa wanaaminisha nini? Utashangaa, umesikia mwenzako amepatikana na mabaya, badala ya kuwa wewe umgeukie Yesu, wewe unaanza kutangaza. Unamtangazia nani? Na ujumbe umeupata. Tumsifu Yesu Kristo. Ujumbe umeupewa. Kwa nini unaanza kubabaika?
Kwa nini usimgeukie Yesu ukamwambia yule ni mtumishi wako, unamjua, kwa nini ile jambo limempata? Okay, kama ni mapenzi yako Yesu Kristo, wacha iendelee. Lakini kama ni shetani ama ni roho tu zimemwandama, kuanzia sasa Yesu mtumishi wako apate kukombolewa. Amina. Lakini sisi watumishi hatuko hivyo, ama sisi wateule hatuko hivyo. Tukipata jambo tunaifanya kama ni story. Simu tutainua huku na huku na huku na huku na huku na huku. Sasa siuanze kuanza kuomba, yule ni ndugu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Anza kuomba mwanzo. Uliza mbingu inasemaje mwanzo. Hata pengine wewe ndio ambaye umesababisha yule amepata hiyo shida. Hutafanya hivyo. Utaanza, wajua wewe umepata habari mtu fulani basi ameumia. Je, umechukua hatua gani? Ndio sasa unaeleza mwenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunastahili tutembee katika njia ambazo zinapendeza. Tumsifu Yesu Kristo. Maana hakika bila Yesu Kristo, bila neno ndani yako, utajitatiza. Utajitatiza. Maana kama Ayubu kile kilichompata, kama angeanza kupayuka, sijui kama ule ugonjwa ungemaliza pale mwanzoni ama ingekuwaje. Maana tukiangalia hivi, yeye alikaa chini akatulia, tulia. Hata wao walivyosikiza huo ujumbe kwamba basi huyo anapatikana wabaya, wakaja mbio wao wao. Lakini tukisoma hiyo Biblia, tukisonga hapo mbele, wao wao tena wakaanza tena kumshawishi tena, yeye mwenyewe ametulia. Maana ilikuwa ni kazi ya Yesu Kristo inatendeka. Maana kama ingekuwa si Yesu angetulia. Lakini je, sisi watumishi wa leo tuko hivyo? Ninapopatwa na mabaya, je, nitamgeukia Yesu ama nitaanza kujihangaisha kwa waonaji, kwa manabii, kwa nani? Tumsifu Yesu Kristo. Tusiwe hivyo. Amina. Tusiwe hivyo. Tuamini kwamba Yesu yuko ndani yetu.
Amina.
Tuamini kwamba Yesu haya yote yamenipata na yeye atafungua mlango na yatatoka. Amina. Hakuna jaribu ambalo linakuja likose mlango wa kutokea. Hakuna. Simbarikiwe wapendwa.